Pwani ya kupendeza ya Huntington inajulikana kama Surf City USA, lakini umaarufu wake wa kisiasa katika uchaguzi wa mwaka huu ni kuhusu sheria ya serikali za mitaa inayotaka picha kwenye kitambulisho kabla ya mtu kupiga kura. Meya Gracie Van Demark anasema inaonyesha wasiwasi wa raia kuhusu uadilifu katika uchaguzi.
You can't even go see your doctor without an ID, but the most important in our country is our election.
Huwezi hata kwenda kumwona daktari wako bila ya kitambulisho, lakini jambo muhimu katika nchi yetu, mfumo wetu wa uchaguzi, kwa sababu kila kitu tunachokifanya kinawahusu wanasiasa ambao tunawaweka madarakani.
Our election system, because every single thing we do is determined by politicians office.
Maisha yetu yanaongozwa na yule ambaye tunamweka madarakani na wanapoanza kupitisha sheria.
Our lives are by who office, and then they start legislating.
Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kuwa uadilifu katika uchaguzi wetu unalindwa.
So we want to make sure that our integrity of our elections is protected.
Wasiokuwa raia kupiga kura ni suala la kisiasa katika kampeni ya urais hivi sasa. Akiwa huko Arizona hivi karibuni, Donald Trump alimshutumu Joe Biden kwa kuwaruhusu wahamiaji kuvuka mpaka wa Mexico kinyume cha sheria na kumpigia kura katika uchaguzi wa Novemba.
Somebody's going to explain to us why they would want this to happen.
Mtu aje atueleze kwa nini wanataka hili litokee.
I guess it's probably votes.
Nadhani kwa hakika ni kupata kura.
Hakuna ushahidi kwamba wasiokuwa raia wanapiga kura kwa idadi kubwa katika chaguzi za Marekani. Wapiga kura wengi Marekani wanathibitisha habari zinazowahusu wanapofika kupiga kura, lakini hawahitajiki kuonyesha kitambulisho. Mwakilishi wa Huntington Beach Dan Kalmick anapinga kwa hatua ya kitambulisho kwa mpiga kura na kusema inaonyesha kuelemea katika mji huo kwa mrengo wa kiconservative zaidi.
Well, voter ID is for in-person voting, but 15% of the city voted by mail, voted in person in the last election.
Kitambulisho cha mpiga kura ni kwa ajili ya yule anayefika binafsi kupiga kura, lakini ni asilimia 15 tu ya waliofika binafsi kupiga kura katika uchaguzi uliopita.
What problem are we trying to solve? We're trying to solve 1,000 people that are going to vote in person.
Wanajaribu kusuluhisha tatizo gani?
Again, just proves that it's political.
Kwa hakika hakuna tatizo ambalo tunajaribu kulisuluhisha hapa.
There's not actually a problem that we're trying to solve.
California ina sheria zake za uchaguzi na jimbo linaishtaki Huntington Beach juu ya hatua ya mwanasheria mkuu Rob Bonta inawaathiri zaidi wapiga kura wa kipato cha chini, wapiga kura wasio wazungu, wapiga kura vijana au wazee na watu wenye ulemavu. Charlie Zabla ni mhamiaji ambaye anamiliki mgahawa wa Mediterranean, anasema hatua ya kitambulisho cha mpiga kura haibagui.
Kwa sababu tu wewe ni maskini haina maana huna leseni za udereva au huwezi kuwa na leseni ya kuendesha gari.
No, just because you're poor doesn't mean you don't have a driver license or you cannot obtain a driver license.
Kundi lisilo la kiserikali la Oakview Comunidad linafanya kazi kuondoa mwanya wa kijamii, kitamaduni, afya na kiuchumi huko Huntington Beach. Mwanzilishi mwenza Oscar Rodriguez anasema sheria itakandamiza idadi ya wapiga kura wa kipato cha chini kujitokeza katika ujirani wao.
You're confusing people. And so when people are already having low voter turnout, maybe because of childcare, having multiple jobs, because they don't trust the system, and then you're adding an additional layer of voter ID, then that kind of confuses people, and it may turn away people to come out to the polls and vote.
Mwawachanganya watu, na hivyo wakati tayari kuna idadi ndogo ya wapiga kura wanaojitokeza, huenda ni kwa sababu ya huduma ya watoto, kuwa na kazi kadhaa, kwa sababu hawauamini mfumo. Halafu unaongeza jambo jingine, kitambulisho cha mpiga kura. Halafu mambo kama hayo yanawachanganya watu na huenda yakawafanya wasifike katika vituo vya kupiga kura.
Wakuu wa mji wanasema tayari wako kupigania juu ya kitambulisho cha mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Changamoto hizo za kisheria zitaichukua kesi hadi upigaji kura wa mwezi Novemba, wakati sheria za jimbo za upigaji kura zitaendelea kuwepo. Khadija Riyami, VOA, Washington.